Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye yangu na Dr. Mo tupige na story namna ambavyo ameona mabadiliko ya nafasi za uongozi kwenye klabu yao ya Simba Sports Club. Dr. Mo, tuko vizuri?
Hatuko poa. Hatuko poa, hatuko vizuri kwa sababu bado tumefanikiwa kuondoa asilimia 50 au 55 ya kusafisha nyumba asilimia 55, bado asilimia 45 tu ndio bado tumebakia. Asilimia 45 maana yake ni Mangungu na watu wake, ili tuzaliwe upya tuwe kama malaika. Tuanze upya kuijenga timu yetu kama vile unavyosikia Novemba, ilikuwa ni Disemba 9, Disemba 9, 1961 wakati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anakabidhiwa uhuru, bendera ya uhuru pale kwenye uwanja wa Uhuru. Ilikuwa saa 6 usiku nadhani dakika moja. Na gavana wa mwisho wa kikoloni wa Kiingereza Sir Richard Turnbull. Sasa na sisi imebakia dakika 40, imebakia asilimia 45 tukabidhiwe bendera ya uhuru na mwenge wa uhuru tupeleke Kilimanjaro kwa ajili ya Watanzania, wana Simba, wapenzi wa mpira wa klabu hii pendwa, klabu kubwa barani Afrika, klabu namba 7 barani Afrika. Tuwe huru sasa kuanzia hapo. Kuwe huru kifikra, tuwe huru kwenye kuendesha mambo yetu ya klabu, na klabu ukombozi wa kifikra na kimaendeleo utaanzia hapo baada ya hili genge lingine kuondoka madarakani. Yes.
Tumeona Mo Dewji amerejea kwenye nafasi yake na mjumbe wa kwanza kumteua ni Salim Abdallah Try Again ambaye nyie mwanzo mlikuwa mkimpigia kelele naye hajiuzuru. Baada ya kujiuzuru Mo akamteua kuwa mjumbe wa kwanza kwenye bodi. Utaratibu huu mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu anasema kikatiba hawautambui. Nyinyi mna maoni gani?
Kwani yeye Mangungu naye anamtambua kikatiba? Yaani anapomwambia Mo Dewji amtambui kikatiba, hata yeye pia kwa sababu amekanyaga katiba ya Simba mara kibao tu hatumtambui. Hata wajumbe juzi aliwatuma pale wakazungumza pale juzi pale Gwambina, kwa katiba ipi? Sisi tunazungumzia katiba. Kwa katiba gani? Sisi tunaelewa vizuri. Kwa hiyo yeye hana mamlaka kumwambia eti mwenyekiti, kumwambia mwenyekiti wa bodi ambaye ni Try Again, nani Mo Dewji kwamba eti ameteuliwa na nani, hawamtambui yeye kama nani. Mangungu ni mtu mdogo sana kwenye Simba. Simba ni kubwa sana kushinda Mangungu. Watu hawajui.
Kile ndio mwenye asilimia 51.
Ni za kwake hizo.
Nyinyi ndio mmemteua zisimamie.
Kaka Mangungu ana timu. Kaka Mangungu ana timu, hebu tukilazi bwana.
Si nyinyi mmemteua asimamie.
Mangungu ni sehemu ya uongozi wa klabu ya Simba, sio mwenye timu na hana timu ya Simba.
Wakikae na Mo, yeye ndio mwenye timu.
Si unaelewa vizuri? Yeye sio mwenye timu, yeye ni mwakilishi wa wenye timu. Hivi unajua maana ya mwenye timu? Maana ya mwenye timu unajua? Yeye ni mwakilishi wa wenye timu. Samahani kidogo, hii simu ni kubwa sana. Naomba nipokee, ni simu ya Mheshimiwa Waziri. Naomba, ni muhimu sana nipokee. Tukate kwanza hapo.